Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asante.
Mimi kuna watu wanaeneza uvumi ya kwamba sisi kama Linda Mwananchi hatuko pamoja. Nataka niombe Edwin Sifuna, Osotsi, Babu, Kangata, Barongo, Clive pamoja na nani Mwasheku wiko hapa wote, Oundo na Onyonka na sisi sote. Joey, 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 Joey. And Maraga. Hey, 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 hey.
Mheshimiwa Simba, nilikuwa najidanganya ati wewe ni rafiki yangu, kumbe unaweza kuingia mahali wanachinja Sifuna, wewe ndio mwenye kunoa kisu. Mimi nitakwambia Simba, nimekusamehe, lakini watu wa Kisii mnirudishie hiyo deni, hiyo deni, hiyo mnilipie hiyo deni. Jambo la mwisho nataka niseme kama mmoja wa viongozi wa Linda Mwananchi hapa, kuna watu wanafikiria ati sisi tutatumika kugawa kura ati ndio Kasongo apite katikati. Nataka nitangaze nikiwa Kisii, hakuna mtu anafungulia hiyo paka dirisha ati iruke nje. Tutatafuta Matiang'i, tumepata. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si tumepata Maraga yuko hapa, tutafute pia Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutoe kikosi moja hatari. By saa 12 asubuhi Kasongo kuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanakubaliana na sisi? Timu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja, tamu ni moja, timu ni moja. Asanteni sana, nataka nichukue fursa hii. Babu ananikumbusha short pia ni moja. Wacha nichukue fursa hii ni
Harambee, harambee! Sisi tumekuja maneno mawili. La kwanza, sisi ni Wakenya wote, si ndio? Mimi nimetoka mlima, na uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, sote tuko jamii moja, si ndio? La pili, sisi tunapigania maneno matatu. Ya kwanza ni mambo ya viwanda, la pili ni mambo ya kupatia watoto wetu wa secondary free education, la tatu ni mambo ya mahospitali yetu. Hii serikali imesema imejengea watu nyumba. Kuna mtu ako na nyumba hapa? Kuna mtu ako na nyumba hapa? Hiyo pesa ya nyumba ndiyo tuna ipeleke katika free school education.
Sisi wanalinda mwananchi hatutatumika kusplit kura ya upinzani. Munanielewa? Kama kuna mtu analala mahali anafikiria ati Sifuna atachochwa asimame kura peke yake, alafu tukute ati Kasongo amepita katikati, nataka niseme nikiwa Kisii haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, Tukae chini tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asa.
Niite fellow Kenyan, I must tell you what it is like to be me. Kwa society, kids die every day. In their defense, the police always have something to say. Forget about the money. Tuna spend so much time kwa barabara zimetengenezwa twice the normal cost anyway. The same SUVs bought by taxpayers' money are given way kwa the same roads matatus have to pay. So dear Mr. President, wewe ulitafuta kura na ukapata. Sisi tulipata rais lakini bado tunazidi kulipa ushuru. Kwa nchi mwananchi analipa standing charges kwa kila kitu ndio MP apate sitting allowance. Kwa nchi hakuna kazi, mayouth kila mahali inabidi wamejiandika kama Flosin Mauano. Well, do you know the leaders of tomorrow are dying today? Ni guts tu hakuna, but everyone has something to say. Manifesto hope hazina, our mothers have resorted to pray. Na watoto wa CBC nani atawafunza hiyo A? Tumechoka. Even Rihanna doesn't want him to stay. Kwa nchi kila mtu ana cry for justice. Hata Chief Justice ana cry for justice. Hakuna mtu ako sure na hii katiba, ndio maana lawyers wana practice. Sijuzi mliona small fish akibreak the law anakujiwa, lakini big fish akibreak the law, Noordin Haji. Because pesa ya kisima waliiba, and that's the damn truth. Sudden death is viewed kama spoiled votes, that's the sad truth. Hakuna food, shelter, matter, clothing, that's the naked truth. Mayouth hawana fare kwenda job interview, politician kenye inamsumbua ni mafuta ya ndege. That's the plain truth. Life ain't easy, that's the hard truth. It's not about sagging, drugs ina create my wasted youth. Inchi mashef hawezi afford ile food wana cook. Dom optician wanalipwa hawezi hata piga look. Well, kill sin to see God. Hata utoe tithe aje, tiketi ya heaven hainunuliwi maimuk. Itakuwaje cry za tajiri ni intellectual, lakini cry za maskini kwa masikio justice ni kelele? Itaku.